Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel Mr. Over. Leo nimeona nitoe video moja ambayo itakuelekeza jinsi ya kuweza kupata both team to score yenye uhakika zaidi katika msimu huu wa mechi ngumu ngumu tunazo. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, basi ni kuombe usubscribe, like, comment na kushare ili tuende wote pamoja. Jambo lingine kwa sasa sina group lolote ambalo linaweza likawa linatoa mikeka, lakini kama unataka odds mbili kwa kipindi hiki cha game tulizonazo, kama unataka odds mbili basi nadhani wewe ni cheki tu WhatsApp, mimi nitakutumia odds mbili kwa wakati ambao uko poa, kwa sababu hata hivyo game za sasa hivi asilimia kubwa ambazo zinafanya vizuri ni game ambazo zinaanza kucheza usiku kuanzia saa 3, saa 4 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukatumia message ukitaka odds mbili, basi mimi nitakutumia odds mbili kwa kutumia BetPawa. Leo nataka nikuoneshe kanuni moja ambayo utaitumia we mwenyewe kwa kutumia BetPawa ili uweze kupata both team to score. Kanuni yenyewe ni hii hapa. Tafuta game yenye mfumo kama huo, lakini haijalishi away ikoje ama draw ikoje, ila cha kuzingatia, tafuta game yenye odds ambayo nyumbani kapewa odds hii hapa 1.70 home. Ukipata game hii yenye home amepewa odds hiyo ya 1.70, basi moja kwa moja mfumo huu unakuletea both team to score, both team to score. Kwa hiyo unaweza ukatafuta game, bado muda upo wa kutosha, unaweza ukatafuta game yenye odds 1.70 home, mfumo uwe wa home usiwe away, mfumo uwe wa home. Kama nilivyosema, haijalishi away na draw odds zikoje, lakini wewe angalia home imepewa 1.7 odds, basi moja kwa moja nenda ukabeti both team to score. Kwa mfano kama hivyo, una click. Ukisha click kama hivyo, moja kwa moja unaenda kwenye both team to score. Yes, inatoa kabisa, yani usiogope odds, inatoa kabisa. Haijalishi kitatoa 1-1, haijalishi itatoa 2-1, lakini both team to score inatoa moja kwa moja. Sasa tumwangalie Cambridge home, Cambridge home, Cambridge home, one goal, one goal, very simple, one goal. Aha, Swindon tumwangalia away, one goal, big odds, high odds, ni odds kubwa sana. Sasa huu ni mtego kwenye kampuni. Kampuni imetengeneza mtego kwamba away hawezi kufunga goli, yaani away hawezi kupata goli. Sasa huu mtego tunakuja kuutegua hapa. Kwa mfano tu tukaangalie kwenye correct score. Tukija kwenye correct score, tukiangalia 1-1, tukiangalia 1-1, kuna tukiangalia 1-1, tukiangalia 1-1 kuna opportunity ya 1-1. Sasa kama kuna opportunity ya 1-1, kwa nini away wamempa odds kubwa? Hapa sasa tunategua mtego. Tukiangalia 2-1, tukiangalia 2-1, bado kuna odds nzuri tu. Sasa kwa nini 2-1 kuwe kuna odds nzuri na wakati Away ana odds kubwa kwenye goli moja. Kwa hiyo wakati mwingine usiogope kucheza odds kubwa, kwa sababu hawa kampuni inatengeneza kukuogopesha. Kwa hiyo hapa imetuogopesha kwamba game hii kutoa GG haiwezekani kwa sababu ya away, quality ya away ni ndogo. Alafu ukienda kwenye correct score 1-1, 2-1 unakuta kuna opportunity nzuri za ushindi. Sasa why? Kwa hiyo unapokutana na game kama hizi ukakuta labda away amekiwa katika mazingira magumu kupata goli, wewe nenda ukategue mtego kwenye correct score. Kwa hiyo tukija kwenye correct score tunaona kabisa kwamba away anapata goli, lakini wamekuja kutudanganya hapa kwenye 1-0 hapa eti kwamba game hii inaweza katoa goli moja, game hii inaweza katoa goli moja bila. Hichi ni kitu ambacho wanaendelea kutuficha. Sasa tukategua mtego wa pili. Mtego wa pili tunakuja hapa kwenye head to head. Head to head tuna scroll. Tukisha scroll tunakuja kuona magoli mawili both team to score. Umeona? Kwa hiyo game hii inatazamiwa kutoa 1-1 ama 2-1. Kwa hiyo kwa wale wanaocheza correct score, game hii unaweza kucheza kwenye opportunity mbili, 1-1 au 2-1. Kwa hiyo huu ndio mtego ambao tumeutegua. Kwa hiyo moja kwa moja game hii inatoa both team to score. Kwa hiyo usiogope odds, wewe cheza. Tena odds yenyewe ni kubwa kabisa hii. Ya, ukitafuta game ya pili hapa unapata odds zako mbili tayari. Kwa hali ya hewa iliyopo kwa sasa, odds mbili zinatosha kabisa kuweza kutengeneza hela yako. Kwa hiyo tafuta game zenye mfumo huu, usiogope odds. Ukikuta odds hata ni kubwa kivipi, lakini wewe fata mfumo huu ambao nimekuonesha, unatoa kabisa. Unatoa kabisa. Nikuongezee game nyingine hapa ili upate angalau odds mbili. Nikuongezee game nyingine hapa. Tafuta kanuni kwanza hiyo ya home, akiwa kapewa 1.7, cheza both team to score. Usiogope kabisa, ni wewe cheza both team to score, usiogope. Ehe, tafuta hiyo game yenye home ambayo imepewa 1.7. Hizo game zipo, tafuta tu, tafuta, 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 tafuta. Usichoke, pambana, tafuta. Kwa mfano kama hiyo umetuwekea kidogo hapo, umeiongeza, sio mbaya. Sisi tunasonga. Hakikisha unapata 1.7 home. Game iwe katika mfumo wa home. Game iwe katika mfumo wa home. Zitafute, game zipo, game zipo, game zipo, game zipo kabisa. Tafuta, tafuta, game zipo. Tafuta kwa mfano kama hii hapa umetuongezea kamoja. Okay, kikuta imeongezwa, achana nayo kama hivi, achana nayo kwa sababu itatuharibia mfumo. Tutafute ambayo iko sawa kabisa, ambayo haijaguswa. Ambayo haijaguswa. Okay, unaweza ukatafuta, kama utazipata basi wewe cheza bila wasiwasi kabisa, yani ondoa shaka. Tutakutana kwenye comment baadaye. Lakini mimi nataka nikuongeze game moja hapa, nikuongeze game moja hapa ili tuweze kupata. Kwa mfano kama hapa game yetu ni hii hapa ambayo tumeichagua na odds zake ndio hizo. Sasa nataka nikuongezee hii game ya Baraka Central. Hii bwana game, hii game bwana, nataka nikuongezee hii game moja kwa moja inatoa draw. Na kwa nini inatoa draw hii game? Hii game inatoa draw kwa sababu tunakuja kuangalia sababu ya kutoa draw, tunakuja kuangalia hata hapa unaona goli moja Magoli mawili ni shida. Hizi game bwana huwa ni shida. Katika historia yake hizi game huwaga hazinaga magoli mengi kabisa. Ya hata ukiangalia hapa kwenye Baraka pamoja na Sameto unakuja kuona kabisa kwamba hii game kutoa magoli mengi ni issue. Sasa wewe kwa kuwa tumeshapata ile ya kwanza, sasa hapa game hii inatoa draw, lakini sasa hapa sisi tunachokifanya game hii tunaipa under ili tufanikishe tu kupata magoli mawili. Game hii tunaipa under ya magoli matatu. Ya game hii tunaipa under ya magoli matatu ili sisi cha msingi tu tupate odds zetu mbili. Odds zetu mbili hizi hapa tayari. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumemaliza. Jamani, mkeka huu hapa, anaotaka mkeka huu hapa, kwa ambaye hataki kuteseka zaidi, mkeka huu hapa, chukua kodi hii hapo, tukutane baadaye kwenye mapongezi. Odds mbili ni nyingi, keka zako hata ka 5,000 sio mbaya kulingana na hali iliyopo. Basi ukiwa una shida na odds mbili, ukiwa unataka odds mbili
za uhakika, nitumie message WhatsApp nikutumia odds mbili za game za usiku. Zipo kabisa odds mbili.
Na odds mbili ya nyingine ni kama hii hapa, hii pia inatoa. Kwa hiyo mambo yanaenda kama hivyo.